Kuna tofauti kubwa sana kati ya CCM mpya na CCM ya zamani, na kitu kimoja ambacho mimi kinanisumbua ni kwenye CCM ya zamani au sisi tuliopita, ni kwamba hakuna jema tulilolifanya, kama naweza kutumia sentence hiyo. Hakuna jema tulilolifanya.
Mnahisi ndio mnaonekana hivyo?
Exactly, tunaonekana. Kwa mfano imagine mimi katika kipindi cha miaka 3 nilikuwa vilified. Yaani miaka 3 yote naonekana kama fisi, kama nyoka, kama mtu mbaya. Na sikia, nimesave ofisi ya rais toka utoto wangu kwa heshima kubwa sana. Nimekwenda kwenye ofisi ya ubalozi nje kwa muda wa miaka 10 kwa heshima kubwa sana. Nikarudi kwa heshima kubwa sana. Sikutumbuliwa wala kuonywa hata siku moja. Nimefanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje karibu miaka 9 na kitu kwa heshima kubwa sana. Sikuonywa wala sikutumbuliwa na kila kitu. Nimeondoka serikalini kwa heshima kubwa sana. And then serikali inaingia, tunaangaliwa watu tuliokuwa wabaya, mafisadi, tunamhujumu rais, tumeitwa kila aina ya maneno na hakuna wa kututetea wala hayupo wa kutusemea.
Unadhani kwa nini?
Sijui kwa nini. Sijui kwa nini.
Na kwa nini uandamwe wewe tu bwana
Hilo jibu lake nalijua. Unajua mtu anasema, mtu ana akili ya kusema, ya kuona kwamba huyu jamaa huyu lazima tu kumfanya nini? Lazima tu nani
Kumbana?
kumdhibiti. Kiswahili kizuri. Ilikuwa ni njia ya kunidhibiti ili nisigombee kama hivi ilivyofanyika. Wamenidhibiti vizuri.
Walikuwa wanaogopa nini kutoka kwako?
Sijui, labda waliona kwamba nitakaposimama kuchallenge baada ya miaka 5 naweza kushinda uchaguzi. Nadhani. Na siku moja nilisema, waliponifukuza tu nikasema hili ni swala lile la urais. Kwa sababu niliambiwa ukimchallenge kutaka urais utafukuzwa. Niliambiwa in writing.